Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika kanuni 7 za kuhukumu miungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, my God, katika ulimwengu wa roho. Tunapojifunza juu ya kupambana na miungu ama kuhukumu miungu, ni lazima jambo la kwanza ufahamu kwamba miungu ipo. Mika 5:12. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yenu. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yenu. Kwa lugha nyingine, kuna watu wamefungwa na uchawi. Kama mikono inaweza ikafungwa, hata miguu inaweza kufungwa. Kuna watu ambao miungu inawazuia wasishike chochote kwenye maisha yao. Kuna watu wamezuiwa wasimiliki chochote kwenye maisha yao. Kwa lugha nyingine, wamewekewa zuio la kimiungu. Kwa miungu inaweza kumwekea mtu zuio asifikie hatima ya kimungu aliyokusudia kwenye maisha ya mtu. Bwana anasema mimi Mungu niko kinyume na ilizi zenu ambazo kwa hizo mnafunga watu wangu. Ezekieli 13:20. Kwa mantiki hiyo, kuna watu waliofungwa na uchawi unaoitwa ilizi. Kuna ndoa zimefungwa kwa ilizi. Kuna biashara zimefungwa kwa ilizi. Kuna maendeleo ya mtu yamefungwa kwa ilizi. Bwana anasema yeye yuko kinyume na ilizi ambazo kwa hizo watu wa Mungu wanafishwa. Wale ambao hawakustahili kufa wanafishwa. Ezekieli 13:20. Usome vizuri. Hebu nikusomee. Twende 13 Ezekieli. Tuanzie 18 Ezekieli. Anzia 17. Nasema na wewe mwanadamu, Kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Bwana anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuhifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Lakini hapa anasema na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. 20 mstari. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege, nami Mungu nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Kwa hapa tunaona kwa habari ya uchawi, watu hawa walirogwa kama ambavyo unaweza kurogwa. Na Biblia inasema hawa ni watu wangu. Kwa waliorogwa hawa ni wana wa Israeli, tayari wako katika nchi ya ahadi, lakini katikati yao kuna inuka wachawi wanaoroga. Kwa kazi yao kubwa ilikuwa ni kufisha. Wanafishwa watu wa Mungu wasiwe na ustawi wa kiroho, wanawekewa zuio watu wasikue kiroho, watu wasimjue Mungu. Anasema mnaziua roho za watu wangu. Maana yake kuua roho, wanaua karama, wanaua vipawa ndani ya watu wa Mungu. Unaweza kuwa Mkristo lakini ndani mwako kipawa kimekufa. Huna nguvu ya maombi, huna nguvu ya kusoma neno, huna nguvu ya kumlingana Mungu kwenye maisha yako. Nguvu hamna. Watu hawa walifishwa katika ulimwengu wa roho. Anasema ole wenu nyinyi mnaowinda roho za watu wangu na kuzivua, ambazo watu hawa hawakustahili kufa. Lakini kitu kingine ambacho walikiua, waliua hali ya kiuchumi, wakawafanya watu wasiwe na ustawi. Ni Mkristo, huna unachomiliki. Kweli unampenda Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini nionyeshe dhahabu yako, nionyeshe fedha yako, nionyeshe mali yako, nionyeshe baraka za kimungu kwenye maisha yako. Kwa watu hao wakauawa wasimiliki chochote, wakafisha uchumi wao. Mchungaji vipi? Nenda Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Waliwaroga wakawaambia, mnaingia ndani ya mji wa Yerusalemu, nyinyi mnaenda kuwa nyama na Yerusalemu yenu inaenda kuwa sufuria lenu, mkapikike. Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wachawi 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya. Kwa kila aliyeingia sokoni, kila aliyeingia kwenye biashara, kila aliyeingia kwenye kilimo, kila aliyeingia kwenye ufugaji hakutoka na kitu, kwa sababu ya uchawi uliokuwa marangoni. Kwa Bwana anaposema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako, maana yake ni hiyo. Walirogwa watu wanaoingia ndani ya mji. Kwa Yesu Kristo Mwokozi, Biblia inasema yeye amedhihirika kwetu ili wewe na mimi tujue jinsi ya kushindana katika jina la Yesu, tukipambana miungu kuinyang'anya haki zetu na uhai wetu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu. Maana yake hajakwambia wewe uliokoka upo mapumziko. Unaposema namwamini Yesu, maana yake umetangaza vita dhidi ya miungu. Kwa miungu kuanzia kwenye mtaa wako mpaka kwenye taifa lako haitakuchekea. Jipange sawasawa kukabiliana na miungu ya kila sekta. Kwa miungu inaweka zuio kwenye maisha ya watu wa Mungu mpaka watakapojitambua. Zuio la tatu linawekwa kwenye afya. Umeokoka lakini unaumwa. Kuna watu wanaumwa toka Januari mpaka Desemba, yeye ni mgonjwa tu. Kwa sababu hiyo Unakuta umepandikiziwa roho ya magonjwa imo ndani, na magonjwa yanayotokana na miungu, hata ungekula dawa namna gani huwezi kupona. Anasema mnaua watu wangu. Wanawaua kwa nini? Kwa kuwekea magonjwa. Wanawatupia hali ya udhaifu, kwa watu wanakuwa dhaifu. Lakini Bwana anasema Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, atakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa Yesu Kristo msalabani, yeye ameleta uwezo na uzima ili wale ambao tumefanywa dhaifu kwa magonjwa, magonjwa tuyakemee yaondoke. Kwa leo tunapoenda kuhukumu miungu, lazima haya maeneo tuyaangalie sawa sawa. Niliweka kanuni 7. Kanuni ya kwanza, ili uweze kuhukumu miungu, jambo la kwanza, fanya agano na Mungu aliye hai kupitia damu ya Yesu Kristo. Maana yake lazima ukubali kuokoka. Unapookoka ukatubia dhambi zako na kuziacha, maana yake umeingia kwenye agano la damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu inaanza kunena mema juu yako. Kwa mamlaka ya kumhukumu miungu hautaipata kwenye damu za mbuzi, hautaipata kwenye damu za njiwa, bali utaipata kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Kanuni ya pili, kupitia damu ya Yesu Kristo tangaza hukumu, kwa sababu damu ina nguvu ya kusema upya kiagano. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapambana kiimani, kwa sababu njia iliyokuwa imefungwa kupitia Adam sasa imefunguliwa katika Kristo Yesu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wakati uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinazotolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona kwa damu ya Yesu wewe na mimi tumepata nguvu na mamlaka ya kuhukumu miungu. Kwa sababu hiyo, tangaza hukumu juu ya miungu ya ukoo, juu ya miungu ya kabila, juu ya miungu unayoifahamu ambayo imeweka zuio kwako, zuio kwa watoto wako, zuio la kiuchumi, zuio la kiafya, zuio la kimaisha, unaihukumu. Zaburi 82 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Kwa hapa tunamuona Mungu anahukumu. Kwa Mungu tunayemwabudu, yeye ni Mungu anayehukumu miungu. Kwa hiyo lazima kumuomba Mungu awezaye kuhukumu aweze kuhukumu miungu. Sasa Mungu anahukumuje miungu usiyoijua? Lazima kwanza uijue hiyo miungu ambayo imeweka zuio kwenye maisha yako, unaishughulikia kwa damu ya Yesu. Kanuni ya tatu nataka nifafanue baadaye. Kwa damu ya Yesu Kristo hukumu miungu yote kwa kubatilisha damu zote zilizomwagwa katika madhabahu ya kila kabila, kila ukoo, kila familia, kusimamisha watu wa familia ama watu wa taifa kiagano katika madhabahu za miungu. Nikiwa nina maana hivi kwamba kabla ya wewe kuokoka kuna maagano yalifanyika, na kama kuna maagano yamefanyika, lazima wewe uliyeingia kwenye agano jipya usimame upya kwa niaba yako, kwa niaba ya familia, kwa niaba ya familia yako, utangaze hukumu juu ya damu zote zilizomwagwa. Waibrania 9:17 hadi 22. Ya nne, batilisha dhabihu zote za wafu zilizofungamanishwa kiukoo au kikabila katika ardhi ya ukoo au ardhi ya kabila lako. Zaburi 106 mstari wa 37 hadi wa 42. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu za mashetani. Kwa hapa tunaona watu hawa wanatoa watoto wao sadaka.
Walitoa watoto wao, binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao walikuwa wanawachinja. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliochukia wakawatawala, nao waliowachukia wakawatawala. Adui zao wakawaonea, wakatishwa chini ya mkono wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawa Waisraeli walifika kipindi wakatoa watoto wao sadaka. Kwa lugha nyingine, kuna miungu haili kuku wala hainywi damu za mbuzi, bali inakunywa damu za watu. Unaweza ukashangaa kwenye familia yenu kila mwaka mnazika, wewe ukaona ni kawaida, kumbe mnaliwa, kumbe mnavunwa. Unaweza ukashangaa mtaa wenu au kwenye familia au kwenye mtaa wenu watu wanabeba mimba, mimba zote zinatoka, ukafikiria ni kawaida, kumbe kuna watu ambao wanachukua sadaka. Maandiko ndivyo yanavyosema. Walitoa binti zao na wakatoa vijana wao wa kiume na wa kike wawe sadaka kwa mashetani. Kwa tunaposhughulika na miungu, wakati mwingine lugha hii haitoshi. Unapoenda kwa mganga kwambia niletee kuku au niletee mbuzi, maana yake kuomba damu ya mtu, ila wewe una habari, unafanya exchange, unampelekea mbuzi ili mtu asife. Kwa hapa tunaona miungu. Israeli walimwaga damu, kabila lako wamemwaga damu, ukoo wako wamemwaga damu, familia yako wamemwaga damu. Na unapoyaona haya sio mambo ya kukumbatia, lazima usimame umwambie, wewe shetani mnywa damu kwenye ukoo wetu, sasa basi. Lakini ukisema haya mambo hayapo kwa sababu umeokoka wakati kila mwaka unazika, basi utakuwa hujielewi. Bwana anasema Ezekiel 22:30, nikatafuta mtu miongoni mwao, mwakina nani wanaofiwa, mwakina nani wanaoharibikiwa, mwakina nani wanaozika, atakayesimama mbele zangu. Kwa uokovu ulio nao unakupa nafasi ya kusimama usiku na mchana, wewe kama mlinzi wa familia kulinda. Lakini hauwezi kulinda kama hujui kinachoendelea kwenye ukoo wenu. Hauwezi kulinda kama hujui hapa kuna njia ya mchawi anapita. Utalinda mahali ambapo najua hapa kuna adui. Isaya 62 mstari wa 6, nimeweka walinzi. Wewe ni mlinzi wa ukoo wako, wa familia yako, wa watoto wako, lazima ukae zamu kulinda. Sasa ulinzi huu sio ulinzi wa mapanga, unalinda kwa damu ya Yesu. Kitabu hiki ni kizuri, kikisoma utaelewa, nimefafanua, sina muda hapa. Kama hawa walitoa watoto wao sadaka, kama hawa walitoa mabinti zao sadaka, Biblia inasema ardhi yao, nchi yao ikaharibika, Mungu akawatia chini ya utumwa. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Nimeandika, nimesema kwamba nchi ya Israeli ililaaniwa kwa sababu walipokengeuka walitoa watoto wao wa kike na wa kiume kuwa sadaka kwa mashetani miungu. Kwa hiyo walimwaga damu za watoto wao wa kiume na wa kike na kuwafanya kafara kwa mashetani. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Ndipo akamtoa mwanae wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamuona mfalme wa Ashuru wakati anafukuzwa na majeshi ya Israeli, vita imekuwa kali, akaona hapa hana jinsi. Alikuwa na mungu wake, mungu wa Ashuru anaitwa Nisroki. Mfalme alichokifanya, mwanae wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, akamtoa sadaka kuwa kafara. Israeli walipoona wakakimbia wakarudi nyumbani kwao. Bwana asifiwe. Unafikiri alikurupuka mfalme? Hapana, ni sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Na kama sadaka za namna hii zimeandikwa ndani ya Biblia, maana yake unaweza ukaona tunahitaji damu ya Yesu kuliko damu yoyote kwenye maisha yetu. We nyamaza, endelea.
Nasema tunahitaji damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu hii, usiposimama nayo kwenye familia yenu, watakudai damu. Mimi ambaye naombea watu nafahamu, unaweza ukaweka mikono kwa mtu akasema hapana, huyu simuombeeni, tunataka damu yake. Wako wanawake hapa wengine hawaoni siku zao. Nilikuwa naongea na binti mmoja, sasa hivi ana miaka 29. Aliona damu mara ya kwanza akiwa na miaka 12. Tangu miaka 12 iliyopita mpaka leo hajaona. Anakuwa kuweka mkono mizimu. Sema huyu tunaye ziwa Tanganyika, Kigoma. Imo ndani na kunywa damu kila mwezi sadaka. Ni mke wetu, usimuombee, usimguse. Nilikuwa namwombea Jumanne hapa. Kwa sarakasi za namna hii, ukimuuliza ni mpendwa, lakini haoni siku zake. Nani amemeza damu? Nani amemeza maisha yako? Nani amemeza ndoa yako? Nani amemeza ustawi wako? Nani ameweka zuio juu yako? Huyo Mungu lazima ashughulikiwe kwa jina la Yesu. Kwa ninakataa uokovu wa mtu kulala. Kanuni ya 5, weka mpaka. Jitenge na roho za watu waliokufa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Weka mpaka kwa kuhukumu roho za wafu zikae makaburini, sio juu ya ardhi ya ukoo wako wala kabila lako. Isaya 8:19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Bwana anauliza kwamba watu wanapaswa kutafuta habari za Mungu wao kwa Mungu aliye hai. Isaya 8:19. Lakini leo wewe nikuulize, kwenye kabila lako watu waende kuomba kaburini? Watu wanaongea na watu waliokufa, wanatambika, wanasema na mizimu kwenye makabila yetu wanasema. Na Biblia hapa inahoji, je, watu walio hai waende kutafuta habari zao kwa watu waliokufa? Biblia inakataa, inasema hapana, wafu watabaki kuwa wafu na walio hai wawe hai. Hakuna mapatano kati aliyekufa na aliyo hai. Ukiona unaongea na watu waliokufa, jua umevamiwa. Lakini kuna watu hapa tunalala, tunaongea usiku kucha. Umeokoka unalishwa, umeokoka unaongea na watu waliokufa. Lazima leo uiambie huyu aliyekufa, hawe bibi yako, hawe babu yako, kwamba utakaa kaburini kwa damu ya Yesu. Naweka mpaka kati yangu na wewe. Wewe uliyekufa hautatoka huko kuja huko uliko. Sema amina kwa jina la Yesu. Weka mpaka. Kutoka 8:22-23 anasema, nami nitaweka mpaka, nitatenga kati yako wewe, kati ya uzao wako na uzao wao. Wewe sio mtu wa makaburini. Narudia tena, wewe sio mtu wa makaburini. Narudia tena, wewe sio mtu wa makaburini. Kwa Bwana anasema, wanangu, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa usije ukafikiria wanaoenda makaburini machizi, hawana uchizi wowote. Kuna miungu kule wanairisha, wanainywesha, maadamu imekubali kuiabudu inawapa wanachotaka. Je, sisi tuende na sisi huko? Biblia inasema rahasha. Kwa wale ambao tumeokoka, hatutafuti habari kwa wafu sisi. Oh, tuma hela, tunakwenda si kufanya vitu gani, kuna katambiko, naona tuma hela, umekwenda. Unapoona madalili kama hayo yapo kwako, yapo kwa familia yako, make sure that unajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana hao wamepumzika. Ufunuo 14:13. Bwana anasema waliokufa katika Yesu wamepumzika, hawana kazi. Kwa hiyo hakuna mtakatifu yoyote wa zamani ambaye anaweza kukuombea wewe uliye hai. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao. Ukiisoma Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari Kwa watu wenye pepo na kwa wachawi, wewe kataa. Waliao kama ndege na kunong'ona, kataa. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hapa kulikuwepo na ibada za kuomba wafu. Watu wanakwenda kuuliza kwa habari za ndoa, kwa habari za mvua, kwa habari za maisha yao, wanaenda kuuliza miungu. Bwana anasema imewapasa watu wa Mungu kutafuta habari za Mungu wao kwa Mungu, sio kwa wafu. Kwa Biblia inaelewa kwamba jamii yako uliyomo inawaendeaga wafu, inaongea na wafu. Wewe Mkristo usije ukadanganyika ukadhani kuna mtakatifu aliyekufa zamani ambaye anakuombea. Biblia inasema anayetuombea ni mmoja aliyeshinda kifo na mauti, naye amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, naye si mwingine ni Yesu Kristo aliye Alfa na Omega. Yeye peke yake ndiye muombezi wetu. Potelea mbali mapokeo ya dini yasikusumbue. Dini ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Uokovu ni utaratibu wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ni vitu viwili tofauti. Yohana 3:16, Bwana aliwapenda wanadamu, aliwapenda watu hata akamtoa mwanae wa pekee. Mungu ndiye anayetafuta watu ili wao akishawatafuta akawapata, anatengeneza ushirika. Kwa hapa nakuomba wewe ambaye unapenda sala za marehemu, nitafanya makosa nisipokuambia hakuna sala ya marehemu. Heri wafu wafao katika Bwana, maana hao wamepumzika. Usiende kuwaamsha, waache wapumzike. Lakini wewe kwa kimbelembele chako unaanza kuwaita mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, mtakatifu fulani. Ndugu yangu, huwezi kumlinganisha Yesu Kristo na watakatifu waliokufa. Bwana anasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Hata hao watakatifu nao waomba lazima wakiri Yesu ndiye Bwana. Nami leo sikwambii upite kushoto uende kulia, kamata Bwana mabwana, mfalme wa wafalme aitwaye Yesu Kristo. Huyo ukitembea naye, jina lake linaponya, jina lake linaokoa, jina lake linalinda, jina lake linatetea, jina lake lina nguvu kuliko jina la babu yako mtakatifu wa zamani. Kwa ukienda kupiga magoti, sijui mtakatifu fulani au unamuita babu wa dhamani akusaidie, umempa utukufu ambao hana, umemfanya kuwa Mungu kwako, ole wako. Je, tutafute habari za watu walio hai kwa watu waliokufa? Kaangalie mfano wa Lazaro na tajiri. Tajiri anamwambia Ibrahimu, namuomba mtume Lazaro aende akawahubirie ndugu zangu kule, awaambie kuzimu ni kubaya. Ibrahimu alimwambia tajiri, kama huyo mtu aliyoko Tanzania hawezi kuwasikiliza wahubiri akina Katunzi, hata angetoka mtu kwa wafu hata muamini. Kwa wapendwa, usidanganyike. Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimerudia. Mhubiri 9:4-6. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Mwambie jirani yako, ni afadhali mbwa aliye hai. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 na wa 6 unasema hivyo, ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Biblia inasema wafu waliokufa hawajui lolote, hata ukiwatuma hawajui lolote, hata ukiwaomba hawajui lolote, hata ukiwasalia hawajui lolote, hata ukiwachoma moto hawajui lolote, hata ukiwabanika hawajui lolote, hata ukiwaimbia nyimbo hawajui lolote. Leo omba kwa yeye aliyefufuka, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anajua yote, anajua shida zako, anajua tabu zako, anajua kuingia kwako, anajua kutoka Kwako. Hata leo sema na Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Walizuia asifufuke, akafufuka. Na leo natangaza kwa habari zako, nenda kwa Yesu mama, nenda kwa Yesu dada, nenda kwa Yesu kijana. Achana na watu waliokufa. Biblia inasema hawajui lolote, hawajui lolote, hawajui lolote. Hata ungeliwatuma wakuombee, hawajui lolote. Hata ungewatuma wakubebe mgongoni, hawajui lolote. Hata ungeliwapigia magoti, hawajui lolote. Leo mpigie magoti Yesu, yeye anajua yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Peke yake, peke yake Yesu yu hai, yu hai milele na milele. Ni Alfa, ni Omega, ni mwanzo, ni mwisho, ni kila kitu, ni baraka. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Hawajui lolote. Haleluya, haleluya. Mchungaji, unadharau watakatifu wa zamani. Maandiko yanasema hawajui lolote, na hawajui lolote kweli. Halo, halo. Biblia ina majibu. Nasema Biblia ina majibu. Nasema Biblia ina majibu. Narudia tena, Biblia ina majibu. Biblia inasema hawajui lolote. Hawajui lolote. Nasema hawajui lolote. Hawana ijara tena, hawana kazi, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Biblia inasema hawana sehemu yoyote kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kwenye utumishi wako, kwenye kazi yako. Hawa waliokufa hawana sehemu yoyote. Dada moja kanichekesha tu na kunishangaza nilipokuwa namwambia, we shida yako unasumbuliwa na mizimu, inabidi tujipange kimkakati. Kabla sijapanga mkakati, akaenda kijijini kwenda kuabudu mizimu. Akasema, uliponiambia mchungaji, niliona basi njia rahisi mimi ni kwenda kukubaliana na mizimu. Akaenda akafanya agano, akafanya tambiko, na mizimu na yenyewe haina lolote, ikamtema. Juzi amerudi, mchungaji, nimeamua kurudi, naomba unifundishe mikakati. Akamwambia keti hapo, tuanze moja. Sisi hatuishi maisha ya mahangaiko, tunaishi maisha ya imani. Kama mizimu haijui lolote, siwezi kwenda kwa mizimu. Nitamsubiria Bwana katikati ya walio hai. Mungu wangu hachelewi wala wahi. Ipo siku moja furaha yangu nitaiona. Kwa nini haraka? Kwa nini haraka? Israeli walipookoka ili wafike kwenye hatima yao, Mungu aliweka kipindi cha miaka 40 kutembea kwa imani, miaka 40. Wewe tangu uokoke una miaka mingapi? Musa ili afikie hatima yake ya utumishi, Mungu alimwekea kipindi cha miaka 80. Alimuita akiwa na miaka 40, akamuingiza darasani miaka 40, akamuingiza kwenye utumishi miaka 40. Jumla umri wa Musa ni miaka 120. Miaka 80 ya wito, 40 ya darasa, 40 ya kutumika. Wewe una miaka mingapi? Yesu Kristo alipovaa mwili hakuamka asubuhi anatumika, ameanza kutumika akiwa na miaka 30. Aliishi maisha ya kawaida akiwa fundi seremala. Wewe unataka hela ishuke ukiwa chumbani. Yesu anapiga randa, anauza meza, anauza stuli. Wewe unapiga magoti na kapu, unamwambia Baba, fedha na dhahabu ni mali yako. Mungu ushushe hela usiku wa leo. Uchizi huo. Yesu atakushangaa, mwanangu, kwa muda wa miaka 30 nilikuwa fundi seremala pale Nazareti. Wewe unawezaje kupokea baraka? Unawezaje kupokea fedha? Unawezaje kupokea utajiri bila principles? Kwa tuna watu ambao hawafanyi kazi ila wanaomba sana. Anabeba kapu, anazunguka na kapu usiku kucha. Mungu hayumo humo. Halo, naongea na wewe. Mwisho anakwama, anaona mambo yaendi, kumbe kajipanga vibaya. Lakini jioni ya leo nakutia moyo, wafu hawatakuzuia tena.
Hata ukiambiwa njoo kijijini, kuna wazee waliokufa wanataka ugoro, wanataka tumbako, waambie hawatavuta tena, kwa sababu hawajui lolote. Mbele ya Yesu wafu hawajui lolote, mizimu haijui lolote, kwa sababu Yesu uliye naye yeye ni wa kuabudia. Mshike Yesu ili akufanyie yote. Tunapohukumu miungu, kanuni ya 7, thibitisha ukuu wa jina la Yesu dhidi ya majina ya miungu yote. Tumia jina la Yesu Kristo kuhukumu miungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Kwa nimefafanua nikasema jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Maana yake nini? Jina lipitalo majina yote yote, maana yake majina yale yanahesabika. Kuna majina mengine, lakini jina la Yesu ukilichanganya na majina yote, ili jina lina nguvu kupita majina yote. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja mizimu yao, hawa wanataja farasi, hawa wanataja majini, hawa wanataja mizimu yao. Kwa ukitaka ufanikiwe, usiishi maisha yao, ishi maisha yako. Kuna wao, kuna wewe. Uwe wewe ili Mungu akutumie wewe. Uwe wewe ili Mungu akubariki wewe. Uwe wewe ili Mungu akuvishe uweza wewe, sio sisi, sio wao. Kwa hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao watainuka kwenye biashara, watainuka kielimu, watainuka kimaisha, lakini mwisho wao wataanguka. Wewe ndipo unapoinuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiinuliwa na miungu, maisha yako ni ya muda. Ukiinuliwa na Yesu, yeye baraka yake inadumu. Mithali 8:17 hadi 23. Nasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, niwarisishe mali wale wanipendao. Utajiri, heshima vinatoka kwangu, tena utajiri udumuo. Kuna utajiri wa kitambo na kuna utajiri udumuo. Mungu akupe utajiri udumuo, baraka zidumuzo, amani idumuyo, afya idumuyo, maisha yadumuyo, kibali kidumucho uwe nacho wewe. Sio kila mwezi unaenda kuchochea. Kwa jina la Yesu litumie. Biblia inasema Bwana amemkirimia jina. Kwa jina la Yesu hakupewa na Mariamu, hakupewa na Yusufu. Gabrieli malaika alitumwa na Mungu mwezi wa 6, nenda Nazareti kwa mwanamwali Bikira. Alipofika akamwambia salamu Mariam. Injili ya Luka sura ya kwanza, soma kuanzia mstari wa 30 na kuendelea. Akaambiwa utabeba mimba na mtoto utakayemzaa ataitwa nani? Yesu. Kwa Mariam aliambiwa unayembeba anaitwa nani? Yesu. Yusufu anaambiwa mke wako kambeba nani? Yesu. Kwa jina la Yesu halitoki Kimara. Jina la Yesu ni jina linalotoka mbinguni, ni jina la Mungu mwenyewe. Kwa Yesu hakujipa jina, alipewa jina na Mungu mwenyewe, na hilo jina linalinda, linaponya, linaokoa, linauisha. Sema amina kwa jina la Yesu, kwa jina ulilonipa. Kwa Yesu hakujipa jina, wala hakupewa na Mariamu, wala hakupewa na Yusufu, bali Mungu alimpa. Yohana 17, Yesu kapewa jina na Mungu. Anasema kwa jina lako, kwa jina lako ulilonipa, nimewalinda hawa, nimewatunza hawa, nimewahubiria hawa, kwa jina lako ulilonipa, kwa jina lako, jina lako, kwa jina lako. Yesu anathibitisha kwamba jina la Yesu Kristo sio jina lake, ni jina la yeye aliyemtuma.
Anaitwa Baba wa mabwana, Mfalme wa falme. Kwa hiyo jina la Yesu halifananishwi na jina la mtume wala nabii yoyote, ni jina la Mungu mwenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake hakuwa mmoja, alikuwepo Baba, alikuwepo Mwana, alikuwepo na Roho. Roho akatumwa akatua juu ya maji, Mwana akaja kuwa stadi wa kazi. Huyo stadi wa kazi anaitwa Yesu Kristo. Jina hilo ni jina lipitalo majina yote. Wataje majina ya mizimu, wataje majina ya wafu, hayatafua dafu mbele ya jina, jina, jina. Nasema jina la Yesu Kristo. Kwa rakasakarama riakashakama ni jina la ajabu. Ukiwa nalo vikaragosi na vikaragosi lazima vipige magoti. Lakini leo unaenda kanisani, unashangaa mtu anakuambia hebu sali sara hii, sema e Bwana, na wewe vya kupambanua unasema e Bwana, najiungamanisha na mtumishi wako Florian Josephat Katunzi na mafuta yaliyoko juu yake tangu leo. Wewe unasali sala za midumange. Tunajiungamanisha na Yesu Kristo peke yake, hatujiungamanishi na Katunzi. Katunzi ni mwanadamu, siku moja atakufa, siku moja ataoza, siku moja atakuwepo, mpaka Bwana mabwana atakapokuja kumfufua tena siku ya mwisho, ili avishwe utukufu, ili avae mwili wa kutokuharibika. Leo natangaza, usijiungamanishe na wanadamu, jiungamanishe na Yesu Kristo. Yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake ndiye mwokozi wa ulimwengu. Raka sakapa, usisali sala za midomange na jiungamanisha na mtumishi, kwenda zako, jiungamanishe na Yesu Kristo. Yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye nguvu, yeye ndiye mponyaji wako. Acha sala za midumange, acha sala za kichawi, acha sala za kijinga. Watu wanakuondoa kwa Yesu kwa viapo bila wewe kuelewa. Leo ukisikia sala hiyo, jua hiyo madhabahu ni Antichrist, ni madhabahu ya mpinga Kristo. Wewe umeitwa ili umwabudu Yesu, sio mwanadamu awaye yote. Lakini nenda najiungamanisha na mafuta yaliyoko kwa mtumishi, mchungaji, si nabii, si mtume Katunzi, kwenda zako. Lini Katunzi kaenda msalabani? Aliyekwenda msalabani peke yake, yeye ndiye wa kuabudiwa. Neno msalaba kwa wanaopotea, hao wanaopotea ni upuuzi mtupu. Kwetu tunaokolewa, jina la Yesu lina nguvu. Nikufananishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Lakini wewe ulinganishwi. Yesu alinganishwi na kikaragosi chochote. Yeye jina lake linapotajwa, kuanzia shetani mwenyewe lazima apige goti, wachawi lazima wasalende, miungu lazima iseme huyo. Alafu wewe mtu anakudanganya, unaapishwa sara bila, unamkana Mungu bila kujua, kisa muombezi. Mungu amkatirie mbali na sala yake. Lazima Mkristo uilinde imani. Hata kama unaumwa, linda imani. Hata kama una hela, linda imani. Hata kama hujaolewa, linda imani. Hata kama hujajenga, linda imani. Hata kama hujasoma, linda imani. Hata kama una cheo, linda imani. Linda imani. Linda imani yatu. Mafundisho ya mashetani yapo. Watahubiri namna hii. Ikifika saa ya sala nakwambia lazima ujiungamanishe na mtume na nabii. Sauti ameshabadilisha kama ya chula hapo. Na ukisikia sauti ya chula unasema hapa hapa upako upo. Kumbe imani kila. Unapoondolewa kwa Mungu unapelekwa kwa miungu. Sijaribuni roho. Narudia, sijaribuni roho. Usijiungamanishe na mtu binadamu hawaye yote, au anafufua wafu, ama naponya ama yani, si nikwambieje, mwanadamu ni mwanadamu. Sisi ni vyombo vya Mungu tu, sio Mungu. Hatuwezi kuchukua utukufu wa Mungu tukagawana. Sasa ikifika saa ya kuombewa, mtu haulizwi anaomba nini. Kanuni ya 7 nahitimisha hapo. Inua madhabahu ya Bwana iliyovunjika katika ulimwengu wa roho. Simamisha agano jipya kwa njia ya sadaka zitolewazo kiagano. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 30 hadi 40. Kipindi hiki Nabii Elia, taifa zima la Israeli wamekengeuka kwa sababu ya mfalme Ahabu aliyekuwa ameoa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli hakuwa Myahudi. Mfalme alioa mwanamke mataifa, akakwaa miungu ya Wasidoni kupitia mke wake. Ni vizuri sana kijana, ni vizuri sana binti, kabla ya kuolewa, kabla ya kuoa kijana, omba Mungu sana, unaoa wapi? Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni mwili mmoja na Bwana, na aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Kuna mizimu imeingia watu kupitia ndoa. Ahabu moyo wake ukageuzwa, alipooa tu akaacha ibada. Kuna wengine walipooa wakaacha maombi. Alikuwa moto anakesha, siku alipooa akampata anameremeta, na akameremeta kitandani mpaka leo hajatoka. Unapoona kitu chochote ambacho kinaletwa kwenye maisha yako lakini kinanyonya kiroho chako, jua umetembelewa na mzimu. Kuoa hakuwezi kuzuia kukesha. Kuoa hakuwezi kuzuia kuimba kwaya. Kuoa hakuwezi kuzuia kumtumikia Mungu. Kama ulimpata dada ndani ya kanisa akiwa na huduma, umempata kijana ndani ya kanisa akiwa na huduma, baada ya kuoa tunatarajia huduma tena ishamili, sio kufa. Huduma inapokufa, maana yake tunagundua hapa aidha kuna Ahabu ama kuna Yezebeli, kati ya hao wawili. Ahabu akaoa, na Bwana alishasema, nyinyi Waisraeli msioane na wanawake wa mataifa, watakuja na miungu yao, itawageuza, itawakengeusha. Lakini ilipofika mwanangu saa ya kuangalia mguu wa chupa, watu wakaishia kwenye miguu ya chupa, wakawa bottles wakati wa ndani ya chupa. Ahabu akakaa ndani ya chupa. Mwanamke akisema, nijengee kajumba, anajenga. Akamjengea bahari, mzimu unaitwa bahari, mungu wa Wasidoni, akamjengea mahali pa juu, watu wakaanza kuabudu mungu bahari. Bahari alikuwa ni mungu mwanamume, Ashtoreshi ni mwanamke. Kwa na mizimu inaoa, kuna mzimu mme na mzimu mke. Kwa mzimu mme unashika wanaume wote wa nchi, mzimu mke unashika wanawake wote wa nchi. Kwa unakuta watoto wa kiume ni watoto wa mzimu, watoto wa kike ni watoto wa mizimu, kwa sababu wameungamanishwa na wazazi wao. Walipokuwa wanazaa mtoto wa kiume, kitovu chake wanapeleka chini ya mungu bahari, wanakabidhi obombile ndaga ficho, wanaabudu. Tunakushukuru Mungu, Rugaba Nyamuhanga, umetupatia mtoto wa kiume, napeleka na kasadaka, anaweka mahali pale na kitovu. Bahari anatikisa kichwa, anampokea mtoto. Akizaliwa kike wanasema oh haleluya, queen, malkia huyu, wanapeleka kwa Ashtoreshi. Ashtoreshi anapokea, anapewa na sadaka, anachinjiwa mbuzi, anaimbiwa nyimbo, mambo yanakaa. Kwa watoto wote wakawa kimtindo, wanaume wana mizimu, wanawake na mizimu. Kwa sababu wana mizimu, watu wakawa na mizimu, wakaacha kwenda kanisani. Elia anatumwa na Mungu, anasema nenda waambie Israeli na ijulikane leo kwamba Mungu wa Israeli awe ni Mungu au bahari awe ni Mungu. Walikuja manabii wa bahari 400 na 450, na manabii wa Ashtoreshi walikuwa 250, jumla 700. Elia yuko peke yake, anaonekana kama kituko.
Unawezaje wewe peke yako ukasimama katikati ya watumishi wa Bwana 700, wewe unaongea kinyume na 700? Uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Eliya alilinda imani, akuangalia popularity. Kuna watu tunashindwa kusema kweli kwa sababu ya macho ya watu. Watu watanielewaje? Watu watasemaje? Sema neno. Neno ni taa, litasema nao, sio wewe unayesema. Sema amina kwa jina la Yesu. Eliya akagundua nchi imeshapigwa kuanzia kwenye kiti kinachoongoza nchi. Aliyekaa mshirikina, kiti chenyewe kina miungu, watu wote wamegeuka. Eliya hakushughulika. Akasema ni wapi tulipoanguka? Madhabahu ya Bwana. Akaokota mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Mungu. Jiwe la kwanza, jiwe la pili, jiwe la tatu, jiwe la nne, jiwe la tano, 12. Akamchukua ng'ombe sadaka, akamkatakata vipande 12, kipande cha Lawi, kipande cha Naftali, kipande cha Manase, kipande cha Zabuloni, kipande cha nani, kila mtu akabebeshwa sadaka kwenye jiwe. Kwa sababu alipoenda kuongea na watu hakuna mtu aliyemuelewa. Watu walikaa kimya. Watu wana mambo yao, wanaletea habari za urokole rokole, hawakuelewi. Bwana asifiwe. Lakini ninachotaka niseme mahali hapa, Eliya akajenga madhabahu. Maana yake akarejesha uhusiano wa Mungu na watu. Na wewe rejesha uhusiano wako na Mungu. Kwa Eliya alipotoa sadaka kwa ajili ya makabila yale 12, watu wakaacha kusikiliza sauti kwenye masikio za mizimu, wakaanza kusikia sauti ya Mungu. Mimi ndiye Mungu niliyekutoa Misri, au kutolewa na bahari, au kutolewa na Ashtoreshi, ulitolewa na mimi. Watu wakashtuka. Wakati ibada ile inaendelea, wale manabii wa bahari walipojaribu kutoa sadaka, sadaka siku hiyo iligoma. Unanielewa? Ukielewa kwamba kwenye familia yenu mwezi fulani wanafanya tambiko, ifunge tambiko mwezi huu, halitafanyika. Unaifunga kwa jina la Yesu, kwa sababu ile ngoma ni ngoma ya kutukuza miungu Waisiriza. Ni ibada ile, ila wewe uelewe, unaona mila. Kuna makabila mengine kabla ya kilimo lazima ichezwe ngoma kufungua msimu wa kilimo. Wanaliimbia joka, linatoka chini ya kichuguu linakuja, linapewa chakula, linarudi, mvua inanyesha juu. Kwa ukitokea kwenye makabila hayo, funga manabii. Unasema kuanzia leo mganga mkuu ambaye anaendesha tambiko halali kitandani mwezi mzima, na anayefuata na msaidizi wake, unawaraza wote. Watu wamejiandaa, wameandaa mtama, wameandaa pombe, wameandaa nyama, hakuna mganga wa kupeleka tambiko. Eliya akawafunga wale bila wao kujua. Wakaingia kufanya ibada, walimuita bahari tangu asubuhi mpaka jioni hakuitika. Asikii. Kaondolewa kwenye mioyo ya watu. Maadamu sadaka haikutolewa, Eliya akatoa sadaka. Nasema upande huu kulikuwepo sadaka na upande huu ulio sadaka. Sadaka ya upande huu ikazimwa, sadaka ya upande huu ikawa na nguvu. Shetani akifanikiwa kuzima utoaji wa sadaka kwa Mkristo, kampata. Kwa sababu sadaka zako zinapokwenda ndiyo sauti ya sadaka inayosema masikioni mwako. Sara zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu kuwa ukumbusho. Leo unapomtolea mwanao sadaka, anaweza kawa ni mdogo, hakuna anachojua kwa sasa, lakini sadaka ile imebeba ujumbe. Kama uchawi unaweza ukamshika kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kwa nini baraka isimshike mtu kizazi cha kwanza mpaka cha nne? Tunatoa sadaka bila imani. Kwa imani Ibrahim alitoa sadaka, na wewe toa sadaka kwa imani, kuitoa familia yako kushoto, kuirudisha kulia kwenye madhabahu ya Bwana. Wale wanaokusudia waokoke, wale wanaokusudia wainuliwe, wale wanaokusudia walindwe, unawaweka madhabahuni pa Bwana kwa kukatakata sadaka yako kuisemea. Wapendwa, makanisa yetu tuna sadaka za bora liende, za kukopi na kupesti.
Achana nazo sadaka za kopi na kupesti. Elia alitoa sadaka. Ukiuliza ilikuwa ni sadaka ya nini? Ni sadaka ya kuwapatanisha Israeli na Mungu. Anarudisha watu ambao wamejiungamanisha kwa miungu, anawarudisha kwa Bwana. Familia zetu tuna ndugu zetu wanaabudu, wanatoa sadaka huko na kule. Wengine tulitolewa sadaka kabla hata tujazaliwa huko. Leo tunaishi maisha ambayo ukiangalia kwa ndani yamebebwa na sadaka za miungu. How tunaweza kutoka kule? Ni lazima tujinasue. Na kujinasua ni swala ufahamu. Unajua mbinu, unaenda mbele za Mungu. Kipi kigumu? Kipi kigumu? Kuomba bila malengo ama kuomba kwa malengo? Ukiomba kwa malengo utakuwa unaona jambo moja baada ya jingine linatendeka. Kuomba kwa kanuni ndio jambo la msingi. Hapa hatuwezi kufanana. Kila mtu ana kaliba yake, ana ofisi yake aliyotokea, ana ukoo wake aliyotokea. Yaliyoko nyuma yako sio yaliyoko nyuma yangu mie. Kwa nikikuombea maombi mimi ambao nayajua mimi, wewe ukasahau kujiombea, hutoki. Kuna mambo yanahusu wewe na chimbuko lako, wewe na ukoo wako. Kwa kama hautajua kwamba mimi ni wa nani na kwa nini niko hivi, hutoki. Yesu sio mbabe. Anasema mimi nasimama mlangoni, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia. Yesu havunji mlango. Mwambie jirani yako, Yesu havunji mlango. Je, umemfungulia mlango gani? Kwa ule mlango unaofungua ndio Yesu anaingia. Kwa Elia akafungua mlango wa kuwarudisha watu kwa Mungu. Ile sadaka haikuwa ya kuleta utajiri wala heshima, ilikuwa ni ya kugeuza watu wamrudie Mungu basi. Sadaka lazima ibebe ujumbe. Tunapoomba, wale ambao tulikuwepo Jumapili hapa, niliomba mpaka mwisho. Yaliyotendeka yalikuwa ni makubwa, lakini mwisho Bwana akaniletea neno la maarifa. Nikataja nikasema kuna mtu mmoja amepigwa na waliompiga wamejiapiza, wanasema lazima alale kitandani, ni wa kuparalyze. Dada mmoja alikuwa kule nyuma akalipuka, yale mapepo yakapiga kelele, tukamwombea. Jumanne nikakaa naye hapa kwenye ushauri, akaniambia, mchungaji, huu mguu wa kulia hauna nguvu na mkono wa kulia. Bwana asifiwe. Naongea, Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi. Akasema mguu wa kulia na mkono wa kulia hauna nguvu. Sababu ni nini? Anasema siku moja yeye ameokoka, akiwa anaomba hapa, akapata wazo ndani kwamba pale jirani kwao kuna mti, lakini ule mti anashuhudiwa ndani kama sio mti mzuri. Hizi ibada za kuhukumu miungu, akaamua kuukata katika ulimwengu wa roho na kuangusha na kung'oa. Piga ule mti, piga ule mti. Akaondoka hapa Jumapili moja ile iliyopita, kufika mtaani kakuta ule mti pale jirani yao umeanguka. Mpe Bwana Yesu makofi. Mti ulipoanguka kuna msiba, kuna mtu kafa ghafla. Sasa yeye akashindwa kuhusanisha ule mti kukatwa, kuanguka na ule msiba. Kuanzia hapo yeye akasikia hali ya kutaka kuparalyze. Ndio Jumapili Bwana akatusaidia hapa tukajua hiyo hali. Sema amen kwa Yesu. Zaidi ya hapo haelewi. Aliponiambia nikamwambia kaa hapa, kamweka vizuri, kamanyosha mguu wa kuparalyze. Akanyosha mguu wake wa kulia kuushika. Wale waliojituma wakasema huyu amekata mti wetu, lazima alale kitandani. We ni nani? Akawataja wote kwenye mtaa. Ukasema ule mti kwenye mtaa tulipanda mti wetu unaitwa mti wa mauti.
Kazi yetu sisi kupitia ule mti tunaua watoto wachanga, mimba za watu, tunaua watu wazima. Tukitaka damu ya mtu pale pale ndio tulikuwa tunafanyia shughuli zetu. Huyu katuharibia. Mafundisho gani nafundisha kupiga miungu, anapiga mpaka na huku. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kwa nikapata ufahamu katika roho kwamba mitaa lazima iombewe. Lakini mwezi mmoja uliopita nilishamwambia mtu hapa. Kamwambia Bwana, wewe una bodaboda, hebu zunguka mitaa hii. Huo naomba. Nashuhudiwa hii mitaa imefungwa. Kwa unapokaa kwenye mtaa, wewe ndiyo mwenyekiti wa mtaa katika ulimwengu wa roho. Hakikisha kila pando lililopandwa kwenye mtaa linang'olewa kwa jina la Yesu. Kama kuna miti ya mauti, bado kuna mti wa uzima unaweza ukauotesha. Kwenye mti wa mauti watu wanakufa. Kwa kila matunda yale wanakufa. Kwa yule binti nikamwombea, tukaendelea kumwombea, na waliokuwepo mnafahamu kilichotokea. Na jioni ya leo kama umekupandikizia mti wa mauti lazima wakuache. Kwa wale ambao umeshikiliwa katika miti ya ukoo, kuna miti. Kuna watu umepandikiziwa miti vijijini. Mti kupukutisha matunda, matawi, na unapukutika kiuchumi. Kwa unakuta mazingira yako yanakontroliwa ndani ya mti. Na jioni ya leo kila aliyefungwa kwenye mti wa uchawi lazima aachiwe. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yenu. Shika sadaka zako, inua juu. Elia alitoa ng'ombe kukamata nchi. Sema, hey Bwana Yesu, kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, leo ninakuita Bwana, naomba unitakase. Leo nakatilia mbali kila aina ya uchawi waliousimamisha mtaa kwa mtaa, familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila. Leo ninakataa kwa damu ya Yesu kushikiliwa kwenye malango ya giza. Inua mikono yako juu, tulia kabisa. Baba, wako watu wamepandikiziwa miti, waliweka mti wa mauti ukushikilie. Wewe mzimu unayekaa kwenye mti, unayekaa kwenye mtaa, unayekaa kwenye ukoo, unayekaa kwenye kijiji, piga kelele, mwachilie mtu huyu saa hii kwa jina la Yesu. Baba, napita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Yuko dada ameshikiliwa kwenye mti wa kijiji asiolewe. Walizuia ndoa yako kimiungu, na uona mti mkubwa unao control watu wa ukoo, watu wa kabila lile, watu wa kijiji kile. Wewe mti pasuka. Bwana, natuma radi toka mbinguni, natuma radi toka mbinguni. Yeye aliyeshikilia huyu dada asiolewe kwenye huo mti, na piga radi yako Kristo Yesu inashuka. Madhabahu uliyeshikilia ndoa katika mti, wewe jini, wewe pepo, wewe mzimu, mlimfanya huyo kuwa mke wenu mkamzika. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, saa inaapisha miungu yote, miungu ya wanadamu, miungu ya wanadamu, miungu ya kijiji, miungu ya mtaa. Wale mlioshikiliwa kwenye miti, kwenye makaburi, walioshikiliwa njia panda, walioshikiliwa kwa sadaka, walioshikiliwa kwa kafara, piga kelele, achia watoto mnaowara matumboni kwa jina la Yesu, achia.
Waliweka alama ya kichawi kwenye maisha yenu. Namuona mtu wa kuparalyze. Yeye aliyetupiwa polio, walisema huyu atalala kitandani. Leo naapisha polio, leo naapisha polio, leo naapisha paralyzing. Piga kelele, achilia huyu dada. Walisema utalala, sasa na kuamsha kwa jina la Yesu. Wewe uliyelazwa na wachawi, amka sasa, amka sasa. Naita ndoa yako, naita watoto wako, naita watoto wako, naita ndoa yako, naita ndoa yako walioilaza, naita karama yako walioilaza, naita kipawa chako walichokilaza, naita utumishi wako walioulaza, naita watoto wako waliowalaza. Piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Natikisa ardhi iliyokushikilia saa hii. Napambana ya wani wabaya katika ulimwengu wa roho, uchawi na ukatilia mbali. Yeye aliyelogwa, walikunyoa nywele zako ulipozaliwa, piga kelele sasa, naita na akili zako na ufahamu wako walioufunga. Yuko mtu amezikwa kwenye makaburi. Yeye aliyezikwa nafsi yake, piga kelele, naita, nasemesha miti mikubwa naiona bado. We mti, we mti wa kichawi, we mti wa kiganga, unayetumikiwa na kupewa sadaka, umeshikilia majina ya huyu mama, umeshikilia majina ya watoto wake, umeshikilia majina ya familia, na kamata katika ulimwengu wa roho, na pambana madhabahu ya kuzimu, madhabahu, madhabahu, madhabahu uliosimamishwa kushika familia hizi kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Napambana na rango la kuzimu, rango la giza, rango la kiganga, lango la ilizi, lango la tambiko, lango la mizimu. Piga kelele kwa damu ya Yesu Kristo. Walikufunga kwa majina, walikufunga kwa majina, walikufunga kwa sadaka, walikufunga kwa kafara. Piga kelele we kafara. Waliweka majoka kwenye ukoo, wakasema kila atakaye abudu atamwabudu nyoka huyu. Natikisa tumbo lilobeba nyoka, natikisa tumbo lilobeba nyoka. Wewe joka wa kimizimu, piga kelele, unakunywa damu ndani ya tumbo la huyu dada. Pale naachilia moto, pale naachilia moto, pale naachilia moto, pale naachilia moto, shoto naachilia moto, kulia naachilia moto, nyuma naachilia moto. Wewe joka mwana majoka, wewe joka mwana majoka, wewe joka mwana majoka, tikisika mahali ulipo leo, napiga ngome yako, shoto kulia kwa moto. Raka saira bore, rianda rabakairabo, riaka sakarama, rianda rabasakaraba. Leo napiga sasa, kila uchawi tunauvuka, kila genge tunalivuka, kila ngome tunaivuka. Leo napiga ngome, ngome za wachawi, ngome za waganga, ngome za mizimu, leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka, leo zinaondoka kwa damu ya Yesu. Piga kelele, uliye kwenye kifua, huyu mliweka irizi, ulisema umwe kifua chake, ulimezesha irizi, irizi inaondoka. Raka saira bore, raka saira bore. Ulikamata kifua, ulikamata kifua, ulikamata kifua. Wanakaba, wanakaba, ulilishwa nyaka, ulilishwa nyama, hiyo nyama yao inatoka, hicho kifo. Wamekaba pumzi, huwezi kuomba, wamekaba pumzi, huwezi kukesha, wamekaba pumzi, huwezi kufunga, wamekaba pumzi. Karama yako waliifuta, waliifuta, waliifuta. Leo nakamata, leo nakamata, lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari, lango la bahari. Raka sairabo, raka sairabo. Kanisa inua mikono, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa. Walikuzika, leo nasemesha makaburi, kaburi la bibi yako waliweka jina lako kila makairabo, wakasema nenda uendako hautafanikiwa. Leo namwapisha huyo Ibangwise, huyo Mungu Mukuna, wanapigwa sasa. Kila miungu ya ukoo inapigwa sasa, miungu ya kijiji inapigwa sasa, iliyokamata elimu. Wewe uliyekamata elimu, elimu za watoto, elimu za watoto, elimu za familia, Leo naashiria sasa, piga kelele sasa. Uliyekamata elimu, uliyekamata elimu, uliyekamata elimu, inua mikono kanisa. Operation tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa moto, tembea kwa moto, tembea kwa moto, tembea kwa moto. Walikuvunja, walivunja shingo yako, walivunja heshima yako. Leo napiga na karamaka, na kamata mizimu, na kamata mzimu, shoto kulia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, napiga mizimu, mizimu ya Wachaga, mizimu ya Makoa, mizimu ya Makonde, ili ni debe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo muhuri wao, huo muhuri wao, toka sasa. Inua mikono, nafuta, nafuta, walishazika, walishazika kila mti wa mauti, na ukata, na ukata, na ukata, anza ukata pandikizo lao, anza ukata uchawi wao, uchawi wao unaondoka. Naita mzimu Karagwe, naita mzimu Kagera, naita mizimu, mizimu yao waliokushikilia pale kwenye kijiji, na katilia mbali, control, control, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando linaondoka, kila pando linaondoka. Anza kuomba sasa, piga mizimu ya kwenu, piga uchawi wao, piga miungu yao. Walishikilia ndoa, wako watu hawataolewa, wamesema huyu hatakaa kwenye ndoa, huyu ni mke wetu. Anza kupiga, anza kupiga kila lango lao, kila lango lao, raka sairabo, raka sairabo, lango la mizimu na katilia mbali kwa damu ya Yesu. Anza kuomba baba, anza kuomba mama, tupa magonjwa yao, tupa kazi zao. Walifuta jina lako, walifuta maisha yako, walisema huyo atakuwa fukara, atakuwa fukara. Kataa ufukara, kataa hali duni, kataa hali ya mizimu. Omba kwa kumaanisha, nimekufundisha principle 7. Kamata hizo principle, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako, kwenye malango yako. Wewe joka, mwana wa majoka, wewe kuzimu, mwana wa kuzimu, leo naondoka, leo naondoka, leo naondoka, leo naondoka. Kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu kila pando lao, rakairabore haramasaka ramba sairabo, ramba sairabo, kwa damu ya Yesu nafyatua sasa, lango la kuzimu linafyatuka sasa. Piga kelele, unaondoka. Walikamata elimu, hakuna kusoma, walikamata maisha, hakuna kuolewa. Piga kelele, unaondoka. Na pambana na lango la mchawi, uchawi, uchawi, uchawi wa kupumbaza. Kataa kupumbazwa, walisha kuzika, huwezi kuomba. Na kamata ebintungwa, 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 napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa. Akili ya kupumbaza, walisema huyo, kila muunganiko wa kimizimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Inua mikono yako, rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira, rakataka saira. Walitoa kafara, futa kafara zao, futa matamko yao, taa kwa mtaa, ombea tumbo la mama yako, ombea viuno vya baba yako. Waliwafunga, waliwatoa kafara, kataa kwa kafara. Tunakatilia mbali kila mizimu yao, kila mizimu yao. Inua mikono yako, roko sairabo, roko sairabo, roko sairabo. Hii ni saa yako. Aliyelala kalala, tambua wakati, tambua majira, tambua wakati, tambua majira. Inua mikono, tunafungua sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono, walikutupia magonjwa, tupa magonjwa, hali ya kufa kufa, hali ya duni duni. Na kiona kichwa chako kinapoa sasa, unafunguliwa na achilia uzima. Pokea uzima, pokea afya, pokea kupona. Kila aliyerogwa katilia mbali, kila aina ya uchawi, kila uchawi tunaokatilia mbali kwa damu ya Yesu. Anza kung'oa kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, uchawi manuizo, uchawi wao, piga uchawi Yesu Kristo. Leo najiungamanisha katika damu yako, katika damu yako, katika damu yako, katika damu yako. Leo nang'oa kila aibu walioiweka kwetu. Inua mikono yako juu katika ulimwengu wa roho. Nakiona kitanzi cha ukoo, naiona kamba inayofunga watu, wananing'inizwa, wananyongwa, wanakufa. Na mara nyingi umekuwa na mawazo ya kujiua. Kamba ya mauti iliyosimama kwenye ukoo wenu, watu wanajinyonga, watu wanajiua. Hiyo kamba leo naiondoa.
Bwana, naiapisha mamlaka ya kuzimu iliyojipanga kinyume, iliyojipanga kufisha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. We ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ukaonekane mfalme wa wafalme. Baba, ukaonekane Mungu wa miungu. Baba, ukaonekane Mungu unayeponya, Mungu unayepigania. Uweza wako na nguvu zako Bwana Yesu naziachia. Mtumishi wako huyu namleta kwako. Mtumishi wako huyu namfungua. Kila miungu iliyowekwa kwenye marango yako, marango ya uzao wako, kwa agano la damu za watu, yoyote ambaye nyuma yake kuna agano la damu za watu na miungu ya kwao inadai damu, leo nalifuta hilo agano la damu, naweka damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Baba, yuko mwingine alifungwa alipopeleka sadaka zake kwa wafu, akaipa miungu ya kwao hela na ikamfunga asiwe na kitu. Leo naiapisha kuzimu, naiapisha kuzimu. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna mtu wa Mungu amefishwa kiroho. Ulikuwa na kipawa, ulikuwa na karama. Miungu ya kwenu haitaki mtumikie Mungu. Wamekuzima kama wanavyozima kibatari. Hata sasa huwezi kuomba tena. Hata sasa huwezi kuimba tena. Hata sasa huwezi kuabudu tena, huwezi kusoma neno, huwezi kusoma hata kitabu kilichoandikwa.
Oramashaka. Ribo. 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 Ribo sikharamashaka.
Wale waliozuiliwa wasimwabudu Mungu katika roho na kweli.
Orika.
Inua mikono, naona watu wengi mnapingwa
Ribo. Ribo.
na kuapisha uliyenyang'anywa karama,
Ribo. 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 Ribo.
yeye aliyenyang'anywa nguvu ya maombi, piga kelele.
Ribo. Ribo.
Walifisha kipawa chako, usiinuke. Kuna mwingine ulikuwa na macho ya rohoni unaona, sasa wamekutoboa macho, huwezi kuona. Yuko mtu amenyang'anywa macho. Control. Umenyang'anywa macho, ulikuwa unaona, ulipowaona siku moja wakachukua na macho yako, wamekutia giza machoni, sasa uoni. Naita macho yako, naita macho yako, naita macho yako, naita macho yako, naita macho aliyenyang'anywa macho, naita macho aliyenyang'anywa macho, naita mikono aliyenyang'anywa mikono, naita miguu aliyenyang'anywa miguu, naita macho aliyenyang'anywa macho. Ulikuwa na kipawa cha kuimba, sasa uimbi umepigwa huko chali.
Macho yangu amechukua.
Walichukua sauti yako, wanaimbia miziki, wana miziki. Leo nakuita na kutoa, uliuzwa kwa fedha. Watu wa kwenu walikuona wakasema huyu ni mtu mkubwa.
Macho yangu.
Wamechukua nafsi yako wakaifunga. Inua mikono, kipawa kilichoibiwa.
Macho yangu amechukua.
Control. Kanisa limenyang'anywa macho, haliwezi kuona. Watu wanaingia kwa nyumba yako waoni. Leo macho yako nayafungua. Bibi, nani aliyachukua macho yako? Sasa nampiga, anayarudisha. Anarudisha macho yako. Anarudisha macho yako. Macho yako yanarudi. Toka joka uliyekaa kwenye macho. Wewe uliyeshikilia huyu macho yake asione. Mulisema ametuona. Mmemnyang'anya macho asiwaone tena. Narejesha macho ya rohoni. Narejesha kipawa. Kipawa cha maombi. Kipawa cha maombi. Ulikuwa unaomba, sasa uombi tangu uhamie mtaa ule. Wanasema mtaa huu hakuna kuomba. Toka, achilia. Wewe uliyenyang'anywa watoto sizae kwenye tumbo, Naita sasa. Naita watoto wazaliwe. Naita watoto wazaliwe. Naita watoto wazaliwe. Watoto wanazaliwa sasa. Watoto wanazaliwa sasa. Mlikusudia mle watoto wa huyu mama. Mlikusudia mle mimba ya huyu mwanamke. Mzimu unaokula mayai. Toka, fyatuka. We mzimu wa mbwa. Umekaa kwa huyu mtu miaka mingi sana. Leo nakuapisha. Mzimu wa nyoka, nyoka liko ndani ya tumbo linazunguka. Wewe ni joka, uliingia na kuona na kushusha kwa moto, achia. Umejizongazonga na kuzaa watoto humo ndani. Toka, achilia kwa jina la Yesu. Matoto ya nyoka ndani ya tumbo, matoto ya mizimu ndani ya tumbo, leo nayang'oa kwa jina la Yesu. Funguka, kipawa kilichokufa kinarudi. Pepo achilia. Funguka, kipawa chako kinakirudi katika jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kirejeshwe mara saba. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.